Walikuwa wanatembea hapa wakasema ni pesa mfukoni, lakini haikujulikana ni pesa kwa mfuko wa nani. Si sasa umeanza kujua pesa inaenda kwa mfuko ya mtu anaitwa Zakayo. Enyo manyire Zakayo, ama huku muko sawa? Kila sehemu Kenya naenda watu wamefinywa, wanalia. Mimi nimesikia mzee wetu Atwoli anasema mnalialia nini? Ujue wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Papa Atwoli, Papa Atwoli, babandu befwe khabaumia, Vakenya khabaumia. Na mwaka jana ndio ilikuwa mwanzo wa watu kuumia, vitu yote bei ikaanza kutoka bottom ikienda wapi? Up. Mafuta ikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Hata chumvi, mamai, hata chumvi yosi. Sasa haya ndio mambo tunashukuru when we have leaders like Wangwe. Huyu Wangwe alikuwa kiongozi wa wabunge wetu hapa. Yeye alisema no kwa Finance Bill 2023. Mpigie makofi jamani huyu jamaa. And Omwami Oparanya, I want to thank you. Omwami Governor, I want to thank you. Kakamega, viongozi wa Kakamega wa bunge ndio waliongoza Western. 10 MPs waliambia Bwana Zakayo na ushuru wake tawe. Hapa ni wabunge wawili tu walisema yes kwa Finance Bill 2023, na mmoja wao anaitwa Malulu Injendi. Alafu tumesikia mama ni mkulima. Mbolea fake iliyopatikana Kenya, pahala pa kwanza mbolea fake kupatikana ilikuwa Kakamega County. The whistleblower alikuwa MCA wetu wa DAPK yako pale Malava. Omzori wa Lisiko, sijui kama MCA Siko yako hapa. So whistleblower wa mbolea fake, mimi nikisikia mara ya kwanza wakulima wamepata mawe kwa mifuko ya mbolea ilikuwa hapa Malava. Alafu mbunge wa Malava yeye ndio anakaa kwa kamati ya watu 11 na yeye ndiye anasema ati hakuna mbolea fake, Linturi aendelee na kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Kakamega mlipata mbolea fake? Mbolea gushi ilifika huku? Na mbunge wenu Malulu Kavere Mululu alitawe hakuna mbolea fake huku. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Wangwe and all our MPs, tafadhali msimame kidete, sababu Finance Bill 2024 hii sasa ndio mbaya kuliko ya 2023. Kule Vihiga kulikuwa na only one MP, Power So. Huyu peke yake ndio alisema no kwa finance bill. Huyu Power So. Wengine wote wakasema yes. Busia, Oparanya, Busia did very well. Out of 7 members of parliament, ni wawili tu walisema yes kwa finance bill. Bungoma kulikuwa na shida. Kuna kijana huyu wa Mboka na jamaa mmoja anaitwa Kalasinga Majimbo. Trans Nzoia tulifanya vizuri sana. My MP Kakai wa Bisau, huyu ndio alikuwa wa kwanza kusema no kwa Finance Bill 2023. Nataka niwaombe our MPs, mumekuja kulia na mwenzenu. When you go back to parliament, hawa Wakenya wamefinywa wakafinyika. Wanawaangalia mseme no to the Finance Bill 2024. Mnaunga mkono hiyo? Hii ushuru ya Zakayo tunasema nini? Tunasema tawe ita. Huku Kakamega mnasema nini? Mbolea fake tunasema nini? Hiyo akohwalo vile ta. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niwashukuru na wabunge wametuambia hapa eti watatufungia kwa nyumba. Mumesikia hiyo maneno? Wamesema Wamalwa, Profesa Wajackoyah, wamesema Oparanya, wamesema Weta, nafikiri na Musalia. Wamesema eti watufungie kwa nyumba tukubaliane. Mimi nataka niseme hili jambo la mwisho hapa. Kama kuna mtu amepigania Luhya unity na ambaye sio kwa maneno tu, kwa vitendo, ni huyu kijana ya Wamalwa.
Tulipokuwa na Musalia Mudavadi 2013 akitafuta urais, mimi nili step down nikasupport Musalia Mudavadi. Lakini pali tumefika tuko tunaambiwa, na tuna mwenzetu ametoka kule Rift Valley amesema eti saizi tuendelee tu kusupport, pale mbeleni ndio watatuangalia. Baluhya, mufukililako? Mufukililako? Bamayi Baluhya, bamayi mulio? Enywe munyala mwebula president namwe sa munyala? Munyala. Efwe khuli tayari. All I want to say to my colleagues ambao wanaongea juu ya Luhya unity, we support Luhya unity, but what we want is unity of purpose. We must ask, unity for what purpose? Kama it's unity kusupport serikali ya Zakayo iendelee kuumiza Wakenya hadi 2032, ati atuachie hiyo unity, tunasema nini? Tawe. Hiyo sisi hatutaki, na tuko tunajitayarisha 2027. Kama ni unity ya kuingia kwa nyumba, tutoe rais atakayetoa Zakayo tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hiyo niko tayari kuingia kwa hiyo nyumba tuongee hiyo maneno. Mrio mnaelewa malindeko?